Ile risasi ilipigwa. Wao hao watoto walivyokuwa wanatuhadisia hapa, wanasema kwamba huyo baba alikuwaga anafanya yani anafanya kunani kutesti ile risasi, unaona, alikuwa anapiga saa nyingine hewani. Sasa wao walivyosikia hivyo wakasema, ah, mbona baba huwa anafanyaga hivyo? Si watoto wakaendelea kulala. Baada ya hapo sasa wakasikia zinaendelea zinaendelea, baadaye wakasikia dada anapiga kelele. Unaona, maana alikuwepo mdogo wake pale na mtoto wa mwanaume na mfanyakazi. Akasikia tu kelele imepigwa mara moja hivi, ili zile risasi zinaendelea kulia. Baadaye ile mtoto si akakimbia pale. Alivyokimbia pale kwenda kusikiliza, maana akasikia maana risasi zinaendelea kupigwa. Baadaye akakimbia kwa jirani, kuna nyuma ya nyumba yao kuna jirani mmoja yuko pale. Akaenda kuwaamsha. Maana ilikuwa ni mapema kwenye saa 4 si saa 5, kwenye saa 3 hivi kitu kama hicho. Kwenda kuwaita. Alivyowaita pale, yule binti akamuuliza kwamba hapa kuna kituo cha polisi kiko sehemu gani? Akaambia kiko karibu tu hapo, kimbia mara moja. Wakati wale majirani wanakuja huku kwa swala pale waangalie ile tukio linakuwaje. Yule mtoto kweli akakimbia kule polisi. Kidogo akakuta polisi akaja nao. Wakaja mpaka ndani pale. Kumbe yule mtoto alivyotoka tu, yule baba akapata chance ya kufanyaje? Ya kuondoka. Na majirani wakati ndio wanafika sasa. Wakaja mapolisi pale wakambeba Swalha, walikuta amelala chini, damu zinatoka. Unaona, wakambeba wale mapolisi wakapeleka moja kwa moja mpaka Bugando. Pamoja wakiwa na mke wa yule jirani yake pembeni pale. Na yule binti mdogo wake na mfanyakazi akiwepo. Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi niko hapa, tuko hapa wote hapa tuelewe kinachoendelea, maana tumeona kimya hamna. Si wakati anafanya kazi mwanaume akawa anafanyaje? Anampigia pigia simu akasema naomba uniache mume wangu, niache kwanza, mimi bado nina kazi. Kwa ile anafanya kazi, baadaye akamtafuta akaongea vizuri. Kesho kutwa yake sasa, ambayo ilikuwa Ijumaa, imefika jioni jioni kwenye mida ya saa 1 hivi akampigia simu. Alipompigia simu akasema na mteja nammalizia hapa, nikimmalizia naomba unitafute. Kafika saa 2 sasa akamtafuta kweli huo muda. Alipomtafuta huo muda akasema hivi, ngoja nimalizie malizie, nikimaliza hapa naenda kuoga, alafu napanga safari ya kurudi Mwanza. Akamwambia naomba urudi nyumbani kwako. Akamwambia ah, mimi narudi, kwani baba unafikiri mimi tena leo nalala huku? Silali huku. Unaona. Na kweli hapo akame wameishia hapo. Akamaliza kujiandaa akapanda gari kwenye mida ya saa 4 hivi alivyokuwa anadai swala, kwenye mida ya saa 4 hivi ndo akarudi huku Mwanza. Anafika Mwanza hapo kwenye mida ya saa 7 mdogo wake akaja akampokea hapo stendi mjini hapo. Akaja na gari akamchukua pale, wakaenda mpaka nyumbani. Sasa amefika nyumbani, mwanaume akaanza kupiga simu huo muda, Swalha akawa amechoka. Alimwambia kabisa niache nilale, maana nimeshinda nafanya kazi hata kula sijala. Nimeshinda nimesimama mno, nimepodoa watu wengi, naomba uniache nipumzike. Kumbe mwanaume sijui alijisikia vibaya, sijui ni vipi basi. Mpaka saa 9 za usiku anapiga simu. Alikuta miskolo 42. Mwanaume anapiga tu simu, anapiga tu simu mfululizo. Swalha hakuja kushtuka ile saa 9. Anakuta huyu sasa mbona ameendelea kupiga tu simu hapa? Na wakati nimwambia aniache mimi nilale kidogo. Unaona? Basi alipopokea ile simu akaanza sasa kumtukana matusi, akaanza kumtukana, oh sijui ulikuwa wapi, oh sijui wewe ni mshenzi, oh sijui nini. Yaani matusi kama hayo. Baadaye mwanamke akaweka simu pembeni,